Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda mahali pa kusali, wanaenda mahali pa kusali. Ni wengi, hakuwa Paulo peke yake. Wakiwa njiani, kijakazi kimoja chenye pepo wa waaguzi kikiao nani? Hii, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanahubiri Yesu wale ndio hao mamele vitani na kirembache na kabiblia kaenda kanisani. Uo, makwendani. Lakini Paulo akaugua kwa maana amejaa Roho Mtakatifu, akasikia uchungu. Anwangine tena pamatsekana yemino. Hiki kilole nicho kichaka. Lakini Paulo akasikia uchungu, akageuka, akamkemea. Jaa Roho, utambue kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Weza fika mahali ukahisi nywele zinapeperuka, nywele zinasimama, nywele zinasimama. Lazima ujue kuna kitu Mungu anakusaidia kujua. Lakini kuna watu wengine hawajui hilo. Makisiranyereni huyu manamba kawaida tu. Kuna kijakazi kinakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijakazi kinakufuatilia. Lakini Paulo akiwa amejaa Roho akatambua nia ya kijakazi hiki, akakikemea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya kwanza, endelea.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao
Bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni
wakawakamata, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
mbele ya wakuu wa mji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana zake, unajua lile pepo umelifukuza, bwana zake wanakutafuta. Hivi hujui? Bwana Yesu asifiwe. Wale wachawi ulikemea miungu yao ikachomeka, wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwa makini, acha ujae Roho wa Mungu.
Amina.
Alikwe Yesu.
Amen.
Maana bwana zake walikuwa wanapata faida kupitia kile kijakazi. Haya wodzamukeme rojinera ora kwa pesa. Manda kuhenza. Watakupenda? Bwana Yesu asifiwe. Maana ushakemea, ushaharibu biashara yao, ushaharibu faida, hawatapata tena, watakupenda. Wakamkamata Paulo na wenzake, wakawakokota mpaka sokoni kwa wakuu wa miji, wakawafikisha pale. Kisha wakafanyaje?
Wakawachukua kwa makadhi,
Wakawapeleka kwa makadhi, wakasema watu
wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu,
hawasemi ukweli.
nao ni Wayahudi.
Mpe mkono mwenzako, mwambie nena ukweli. Kama kirisi chako kilichomeka, sema kirisi chako kimechomeka tu. Wacha kusema mji unachafuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na cha kushangaza, walimpeleka hao Paulo na wenzake peke yake, chenye kimekemewa wakakiacha huko. Simlalamishi lazima awe na mshtakiwa. Mbona hakupelekwa huyo kijakasi? Maana hicho anachokifanya si cha kweli na kinatesa watu, na ukombozi umefika. Ndio maana mahali pana ukombozi pana mambo mengi lazima yatendeke.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukombozi wa taifa la Kenya unakuja, si damu ilimwagika, watu walipigana, ndio wakakomboa. Kwa hivyo mahali kuna ukombozi kuna matokeo ya kila namna, lazima yaje. Wakaenda wakamficha huyo kijakazi. Kisha akasema, wewe Paulo na Sila twende na wenzako, twendeni, twendeni. Kufika pale makadhi wanauliza ni nini? Ati hawa wanauchafua mji wetu, tena si kabila, yani wameleta mashtaka tofauti na yale yaliyotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnasikia tangu jana hapa pepo linatuambiaje? Mnaniharibia vitu vyangu, ni vitu vya kazi. Vile ni vitu gani? Ni vya kazi. Vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu vya kazi na havisemwi ni vitu gani.
Maana haviwezi kusemeka, ni vitu vya siri. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwaripoti wakafanywaje?
Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi ni Warumi.
Unasikia hiyo fitina? Unasikia hiyo fitina? Sisi ni Warumi, hawa ni Wayahudi, wanatangaza habari mbaya ambazo hazitufai. Endelea.
Hey, mkutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe
Ukaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, pigwe bakora, pigwe bakora, tandika bakora.
tandika.
Hawa ndio wanaharibu miungu yetu hapa Migumomiri. Piga bakora. Wakashikwa kina Kasena, wakatolewa nguo, wakaacha kuchapwa, wakaanza kuchapwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuchapwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wamewatoa nguo kwa lazima ili wawatandike. Bwana Yesu asifiwe. Kosa halijasemwa sahihi, limefunikwa likaletwa kosa lingine. Ndo mara nyingi huku kwetu nasikia mama akiwa amepigwa na mumewe. Wacha niweke mfano na sitasema samahani. Hiyo sisemi.
Ongea yote.
Wanapigwa, chapwa makofi. Akienda kwao, kwa kuwa yeye ndo mkosaji, lakini ana ile roho ya aibu, alipigwa jana mbele ya watu, kitu atasema pale vyobe, nikienda gwegwele anipiga, nikienda wagwegwelesa nini? Sasa hasemi sahihi ni kosa gani? Yuyu mtsedza wenu nikienda gwegwele chondoenda gute unagutani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hana ukweli wa kusema, japo ametorokea kwa wazazi. Sasa anakazana hivyo basi, nikifanya hivi sivyo, nikifanya vipi hivi, si useme kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Soma.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi,
Walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
wakawatupa gerezani. Akamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Wako gerezani, lakini kijakasi kimeachwa huko, angama kihatse hatse kala kindafufuka, lakini kimekemewa, pepo la waguzi limekiacha. Endelea.
Naye akiisha kupata amri hii,
Akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale na mikono.
akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale.
Ndi huko sasa basi wamefungwa, lakini wamejaa Roho wa Mungu. Hata huo uchungu wa mapigo haupo. Hebu malizia pale, kuna kitu kizuri hapo.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
Usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Na wafungwa wengine wakiwasikiliza. Sasa ngoja nikuonyeshe Paulo na Sila ako wapi.
Wapi wewe Paulo?
Simameni nyinyi. Simameni nyinyi wawili. Simameni. Usiku wa manane.
Usiku wa manane
Pigeni hapa magoti. Hapa. Shikaneni mikono. Paulo na Sila hawa wako gerezani usiku wa manane. Sasa usiku wa manane mapigwa Biblia inasema waliwapiga bakora. Hebu rudia mstari, waliopiga bakora mara ngapi? Waliwatandika aje? Soma. Pigwa, pigwa bakora.
walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
Mapigo mengi, yani umenyoroshwa kisawasawa. Unajua kuna kupigwa na kupigwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wametandikwa wakatupwa gerezani, wako gerezani usiku wa manane. Sasa wameshika, waombeni, anzeni kuomba na kumsifu Mungu. Wako gerezani, mongo unaluma, chunu kinaluma, zagongwana hafura, lakini wakasahau hayo mapigo, wakajua tuko hapa si kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya Mungu.
Kweli.
Wakaanza kuabudu Mungu, wakaanza kumusifu, wafungwa wengine wakitazama. Unashadima sho Uzanyukulwa tukisha ukakalata kunda voya kwa maana uzanyukulwa rero.
We.
Lakini wao wanamsifu Mungu, wanaomba, wanamuita Mungu.
Aha.
Endelea wakiwa wanaomba.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Ghafla tetemeko likaja, tetemeko likaja,
hata misingi ya gereza.
kwa sababu ya watu waliojaa Roho Mtakatifu. Halo. Halo. Tetemeko likashuka, gigi, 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 misingi ya gereza ikatetemeka. Wafungwa wengine wakaanza ah, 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 ah. Lakini hawa walio ndani wanazidi kumtukuza Mungu, maana wamejaa Roho Mtakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote
Ikafunguka yote. Vikalegea. Hata hivyo vifungo pia navyo vikalegea kwa sababu ya hawa wawili. Wanamsifu Mungu sasa. Hawa imbani, imbani.
Imbeni.
Anaweza, ni wawili hapo. Wanamuimbia Mungu kwa kumtukuza na kumsifu. Milango ya gereza imetingisika. Asika anendeni mukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea pale.
Yule mlinzi wa gereza
Yule mlinzi alivyoona milango iko wazi akaamuka.
akaamuka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua.
Iko wazi. Akavuta upanga wake, anataka kujiua, maana walinzi wafungwa wote huenda wametoroka. Mimi nitachinjwa na mfalme, bora nijiue mwenyewe.
Ndani ya kuwa wafungwa
Wakasemaje? Ana maropi.
Ila Paulo na Sila.
Hawa waliopigwa sasa wanasemaje?
Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Ila Paulo akapaza sauti kwa nguvu akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Hapa Mungu tufunga, tuko hapa.
Pamoja na milango kufunguka, tuko hapa. Pamoja na kutingisika, tuko hapa. Pamoja na kutuchapa mkatutupa hapa, tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo tuko nalo waokovu wa leo, tunataka vitu vinavyoviona na kuvitafakari, hatungoji Roho atende.
Amen.
Ukiitwa mjinga tu basi maombi sikio hayaombeki.
We
Yaani mimi wakitinatinga biriana mwango bona unaniamba mushenzi mimi. Yani
kwa tabu.
zakushalira hoho. Chawambe hutashala zakushalira hoho, zakushalira be mimi wakiti natinga be unanamba mushenzi mimi zakala mushenzi mimi dama wakiti. Hata mukitana chena panda na mwana bakara leko kanda kisha takanda voya. Shida hana roho ndani yake. Hajajazwa na roho.
Kweli.
Lakini hawa Biblia inasema walipigwa mapigo mengi. Futirwa. Wache hii mapigo mnayopata ya midomo midomo tu hii. Bakora. Wangapi wanajua bakora hapa? Rakutata sikumwenga. Lumwenga tu. Watu wengi huomba wakasema naja msalabani. Ukifika hapo mwambie ngoja tukugonge msumari. Una vidima. Utaviweza? Lakini mtu aliyejazwa na Roho amechapwa. Amechapwa. Bwana Yesu asifiwe. Kisa na maana amekemea kijakazi. Na hii shida ndo unaona waokovu wengi ndani ya makanisa wana matatizo, wana vita. Ni kwa sababu mnakemea vijakazi vya wenyewe. Vinatoroka, miungu yao inatoroka. Hata leo kuna miungu tunaimaliza kuishambulia hapa Migumamiri leo, tunashambulia leo. Hii leo ni mara ya mwisho, vimalizike vyote walivyokuwa wamevitega. Nimegundua walikuwa wamenitegea kanyoka kao jana hapa njia ya kwenda chooni, tukakamaliza.
Leo tunaelekea kwa hiyo madhabahu yenyewe, maana tumeteka nyara, tumeteka nyara, tunaingia hiyo kambi, tumalizane naye. Bwana Yesu asifiwe, maana tumepewa kibali. Hivyo basi tunaposhambulia na kumalizana nao, kuwa tayari kwa viboko, maana bwana zao watainuka waanze kutafuta ni nani alifanya haya. Mutatafutwa nyinyi pamoja na mimi, viboko vitakuja. Vikija vumilia, endelea kumsifu Bwana. Usifikiri utavunja miungu ya wenyewe wakuache. Hata leo wamekuwa kikao usiku, nafikiri walienda wakachafua hiyo maji. Ndio maana Mungu akataka nijue maji yako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Jana niliambia watu wa Mwabaya Nyundo, nilivyokuwa kwa meeting nao huko, niliwaambia msifikiri sifunuliwi. Watu wanafikiria kufunuliwa mpaka unene na lugha. Oh, Barisheba Mwandoni Mtopanga, haleluya, haleluya, haleluya. Hapana, hapana. Aricheni Matsembere. Bwana Yesu asifiwe. Wamechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndiko tushawahi kurushiwa nyoka live live kwa kesha. Ile kanisa ndogo kulikuwa nao pale, tuko pale kwa maombi usiku, nyoka akatoka huku, na ninavyojua nyoka hatembei kwa floor, lakini huyo alikuwa anatembea kichwa juu katikati ya wamama wametandika mikeka pale, tuko kwa maombi, ana kikrosi, tukamzingira, tukamuua, tukatia moto, tukachoma. Maombi ikaendelea.
Amina.
Na jana niliwaambia pale Bashi tulikamata mchawi live na katoto kake kama haka kadogo haka saa 8 usiku, na tukamuingiza kwa kanisa, tukaomba naye mpaka asubuhi, tukamwacha enda kwake. Lazima uwe umejazwa Roho jameni, si bure. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukishambulia vichaka vya wenyewe, wenyewe watakasirika, na wakasirika lazima watafute ni nani amesababisha.
Nani huyo?
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona ni vizuri sana washuhudia. Alikuja nikamwekea mkono, hata tumbo ilikuwa huku ikapona. Uling'oa vitu vya wenyewe vyenye vinapeleka faida. Sasa wenyewe wanaulizana, ni hawe haniye nini hatawe haniye, ngoja tukamate.
Ametoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Ndio unatoka kazini tayari, ukifika njiani unasikia kisunzi kinakukujia, kuna bomu limeachiliwa, ni viboko sasa vinakuchapa. Ni mchungaji nikumbukira na mavoyo bekukumana beha hapa basi, hata sijui nifanyeje. Jana tulienda maombi nikakamatwa. Hujakamatwa, ni mapigo, unapigwa bakora na nguo zinatolewa.
Kiboko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma, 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 nataka tuende kwa mto haraka haraka.
Akataka taa ziletwe,
Akataka taa ziletwe, akaruka ndani, anatetemeka kwa hofu,
akaruka ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo
anawaangukia Paulo na Sila.
kisha
Kisha akawauliza,
nje akasema, Bwana zangu,
akawaleta nje, akawauliza, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Maana ameuona muujiza kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapo ndo palitokezea Wayahudi wengine nao wakasema hata sisi tutakemea pepo kama vile Paulo. Wacha kuiga.
Ndakamilwa.
Hebu soma kitabu hapo kidogo alafu turudi hapo. Matendo ya Mitume hiyo hiyo, soma 19:13. Uone kuna Wayahudi wengine hapo walijifanya nao. Na ndio maana kuna Wayahudi wengi wanajifanya.
19:13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Kutangatanga. Ni wapunga pepo Wakajaribu la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina la Yesu yule ale anayehubiriwa na Paulo. Sasa wewe uko naye. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa, njoo. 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 Haya, haya, njoo. Simama hapa. Na wewe simama hapa. Sasa huyu ndo Myahudi huyu anayetangatanga. Huyu ndo mwenye kupagawa. Sasa huyu anakemewa, akemea na kuapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Hafanya hivi.
Je, anaye? Manake anataja Yesu aliye na mtu mwingine.
Yeye na Yesu.
Soma Paulo, pepo akasemaje? Pepo akasemaje?
Walikuweko wana saba wa mtu mmoja,
Ni wanasaba wa mtu mmoja hao, anaitwa Sikewa.
Yahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Tena ni kuhani mkuu Waliofanya hivyo. Alafu endelea.
Yule pepo mchafu akawajibu, akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Akawajibu. Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni kina nani? Wako hapa hivi. Simameni hapa. We shuka hivi chini. Hivi hivi. Sasa wacha niwe mimi pepo. Leo acha mimi niwe pepo leo. Sasa anawauliza, Paulo namfahamu na Yesu ninamjua, lakini nyinyi ni kina nani? Maana wanataja Yesu aliye na nani? Na Paulo, na pepo anamjua Paulo na pia anamjua, anamfahamu Yesu, lakini nyinyi ni kina nani? Makianza masutini. Wakafanya nini tena?
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawainukia wawili,
Akawainukia. Akasema, sasa ngojeni munijue.
akawaweza, akawashinda, hata wakatoroka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na majeruhi.
Akawaweza, akawashinda, wakatoroka mbio katika nyumba ile wauchi na majeruhi. Maana wamugwira yuyu kare, akigwira na yuyu kare, kakata kakata pakata pakata, akawaweza, akawaweka chini, akapiga huyu, anapiga na huyu. Maana hawana huyo Yesu, yuko na Paulo kule. Bwana Yesu asifiwe. Jaa Roho, alafu enda kaifanye kazi.
Amen.
Subiri Mungu akuja. Una haraka ya kwenda wapi? Wacha ujazwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawaweza. Hebu malizia, endeni mukae huko, maana amewaweza. Endeni mukae.
Hapo hapo
Hapo hapo malizia. Malizia. Huo mstari umesalia.
habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso.
Na Wayahudi wote na Wayunani. Hebu rudi hapo, akawaweza hapo. Kuna kitu umesali umesasa hapo.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa.
Akawaweza, akawashinda. Wauchi na kujeruhiwa. Hawana nguo, fulu hata vinyasa. Tomi buku tamafisa yako ndani pia ikateremushwa. Benga. Na unajua mtu akiwa hana nguo ana mbio nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana misuti suti wewe inazuia miguu, lakini ukiwa bado wewe na hiyo nguo ya zamani, ile nguo yenyewe ile uliopewa na Mungu, basi miguu ni miepesi. Miguu hanga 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 hanga. Tena wanakimbilia usalama. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa na tabia ya kutumbulia macho pepo pale headquarter. Maana hapa tuko Migumomiri. Nilikuwa na tabia kutumbulia pepo. Yaani pepo ameinuka, mimi namtumbulia macho hivi anarudi mbio kando. Mzee mmoja akajaribu, we kama singekuwa karibu angeng'olewa meno. Maana alipita mbele yangu ati wa yule pepo ikabidi niingie mbio katikati ndo akaanguka chini. Nikaambia mzee, wacha kuiga. Bwana Yesu asifiwe. Hujui mimi na Mungu tulipatanaje, na hujui hicho ninachokifanya nimeambiwa nikifanye aje. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni shida. Rudi pale tulikuwa kitambo. Tumalizie hapo, nataka nimalize, sitaki kwenda sana. Tuna ibada nyingine kwa maji kule. Ulikuwa umefika hapo, soma.
29. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
Kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Bwana zangu.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka na nyumba.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Akafanyaje?
Malizia.
Akamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya asubuhi, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Huo. Malizia 20 na 34.
Akawaleta juu nyumbani,
Akawaleta juu nyumbani mwake, akawaandalia chakula, akafurahi yeye na nyumba yake yote, amekwisha kumwamini Mungu.
akawaandalia, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini.
Wasikari akawacha na gereza wazi, wale waliosalia shauri yao, bora mimi nimepata wokovu. Na kina Paulo walikuwa wamepigwa hawajapata mtu wa kuwachoma choma, akachukua maji akawacho. Jameni, kuna mtu atakukanda jeraha, mkanda jeraha anakuja, atakuja kukukanda jeraha. Wewe usijali mapigo unayopitia, jeraha zako zitapata wa kuzifunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iko haja ya kutaka kujua, je, ni Roho anayeniongoza?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Simubarikiwe kwa hayo machache basi. Amen. Nataka niombee hao walio Warabuni. Simu yangu imekubali kuwarekodia ka voice kidogo hapa. Baba, naja mbele zako na wakabidhi watoto hao wote mikononi mwako, na Bwana ukapate kuwatawala na kuwapigania, na jina lako litukuzwe. Na kemea kila mapepo na maroho yote kuwaandama, yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Baba, wasaidie wakasimame, wasubiri, na Roho wa Mungu uwajaze kwa sababu ya maisha yao na mahali wanapokaa. Utukufu na sifa ni zako. Wale wametuma sehemu ya 10 wabariki, na wale hawajatuma Bwana utawabariki, siku nyingine watatuma. Asante Mungu kwa maana umetenda. Jina la Yesu tumeomba. Simama, simama, simama. Simama, kila mmoja usonge huku mbele. Simama. Simama. Simama, wenyewe wako live hapa wanafuatilia kweli kweli. We. Kumbe huko basi wanatuangalia, wanatufuatilia. Tayari nilikuwa nimewashutua nikawatumia picha mbili za sifa. Wako ange kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Cameraman, nafikiri utakuja pande hii kidogo. Maana tunataka tuombe. Si utawaona mgongo hawa. Inueni mikono miwili juu. Nataka watoto wakae pande moja na watu wazima wakaribie madhabahu. Watoto wasonge pande ile. Endeni pande ile. Na huku nataka mtu bodyguard wangu kutoka Mombasa ni wakamate hii mlango wakae hapo. Bwana Yesu asifiwe. We mtu mzima toka huko kona. Sitaki watu wazee walalie ukuta. Songa hapa wewe. Na we asongea mbele, mbele nataka mbele. Sisi muende huko. Na nyinyi songeni hapa sasa, kujeni hapa. Nataka tuombe kabla twende kwa mto. Tufanye ile ya hapa kwa ufupi, alafu tufike kwa mto. Sasa hivi mmesema ni kule chini, sio? Mtatupeleka huko. Leo tunaenda tuwe watalii, tutembee River Nzovuni.
Tours.
River Nzovuni. Huku leo tutakuwa na tunaenda sote vile tulivyo.
Yes.
Wewe tunaenda
No one. Sote.
Hiyo ni kazi ya mara moja, chika na kuingiza. Bora nipate maji ya kunifikia hapa. Yakinifikia hapa itakuwa rahisi sana. Manake nikikukamata hisi yako hapa, nikukutumbukiza na kukutoa, na sikuachilie kukamata paka nihakikishe ameingia sawa. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono miwili juu. Mimi wanapenda kufurahi. Wakati tuko mbele za Bwana lazima tufurahi.
Yes.
Maana ni Mungu atendee kazi, si usonge hapa mbele na wewe moderator wangu. Unaogopa nini? Hapa. Kwani unaogopa nini? Inua mikono yako miwili juu. Songeni hapa. Nani songeni? Kafani yako wapi? Wametoka nje. Sawa sawa, sawa sawa. Inua mikono yako miwili juu. Kila mmoja. Omba Mungu akujaze roho. Omba Mungu akujaze nguvu. Na kamera hapo uwe makini, kuna tabia ya watu kuanguka, unajua hiyo. Sije ukabwabwa pamoja na mikoba yako pangala.
Ikawa kibarua. Omba Mungu akujaze nguvu. Omba Mungu akujaze nguvu. Omba Mungu akujaze nguvu. Mwambie nijaze na Roho. Nimekuwa mdhaifu mimi na leo nitaenda kubatizwa. Bwana wangu, naomba unijaze nguvu, unijaze nguvu, unijaze nguvu, unijaze nguvu, unijaze nguvu, maana bila wewe mimi siwezi lolote, mimi siwezi lolote. Nahitaji kujazwa na nguvu. Bwana wa majeshi, enda ukanijaze leo, enda ukanijaze leo. Nahitaji kujazwa na nguvu zako, nahitaji kujazwa na nguvu zako. Ewe Mungu wa majeshi, simama nami leo ukapate kunipigania. Simama nami leo. Mapigo ninayopata ni kwa sababu ya jina lako, ni kwa sababu ya jina lako. Mapigo ninayopigwa ni kwa sababu ya jina lako. Wewe hujanichukia, wala wanadamu hawajanichukia mimi, lakini wamelichukia jina lako na huduma ninayofanya. Ndio maana wananiwinda, ndio maana wananichapa, ndio maana wananipiga. Uko wapi Mungu? Uko wapi Mungu? Uko wapi Jehova ambaye unasimama upande wangu? Baba, naomba unitetee, naomba unitetee, naomba unitetee, ukapate kunipa nguvu na jina lako litukuzwe. Bwana wa majeshi, ninaomba leo ukanitetee, ukanipe nguvu, ukanipe uwezo, nikashinde majaribu, hofu na shaka, wasiwasi nilionao. Bwana ukaniondokee na utukufu ukurudie. Ninateka nyara, ninateka nyara, ninakamata kila roho, roho za mapepo zinazotisha watu wako zikapate kushindwa. Bwana wangu, omba, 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 omba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba mtu wa Mungu, mwambie Bwana, vita unavyopigwa, vita unavyopigwa si vyako, ni kwa sababu ya Yesu. Maana ulipookoka umetangaza vita, umetangaza vita. Wamechukia Yesu aliye ndani yako, wamechukia jina la Bwana, ndio maana wamekufuata. Mapigo ni mengi, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mapigo ni mengi. Acha Mungu akutetee, acha ujazwe na Roho, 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 acha ujazwe na Roho katika jina la Yesu. Acha ujazwe na Roho, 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 acha sasa ujazwe na Roho, acha ujazwe na Roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Bwana akakuongoze, Roho wa Bwana akakujaze nguvu, akuondolee udhaifu, akuondolee udhaifu na utukufu kurudie. Oh Mungu wa majeshi, wewe unaweza yote, wewe unaweza yote, wewe unaweza yote. Nasema funguliwa sasa, nasema funguliwa sasa katika jina la Yesu. Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Baba, naomba ukawatawale, ukawapiganie, ukajazwe na Roho, jazwa na Roho, jazwa na Roho, jazwa na Roho leo, jazwa na Roho, ujae Roho wa Mungu, ujae Roho wa Mungu katika jina la Yesu. Jazwa na Roho leo, jazwa na Roho leo, jazwa katika jina la Yesu. Ujazwe leo, ujazwe leo, ujazwe leo, ujazwe leo, ujazwe kabisa, ujazwe ukaifanye kazi ya Bwana. Ujazwe, ujazwe leo, ujazwe na Roho, na jina la Bwana litukuzwe. Ujazwe, ujazwe leo, ujazwe. Nasema ujazwe na Roho, nasema ujazwe. Mungu akujaze, Roho wa Bwana akujaze leo, akujaze na nguvu, na jina la Bwana likapate kutukuzwa. Ujazwe leo, Ujazwe kabisa na jina la Bwana litukuzwe. Enda ukajazwe, ukapokee nguvu, ukapokee nguvu, acha ukaitende kazi. Asante Bwana Yesu. Inua mikono miwili juu kila mmoja. Tulia, tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana, tulia. Roho wa Mungu ameanza kazi, ameanza kazi, ameanza kazi, na walio tayari watapokea nguvu, watapokea nguvu, maana yuko, maana yuko. Utahisi kuinuliwa, utahisi kuinuliwa, utahisi kuinuliwa, utahisi kuinuliwa. Yes. Katika jina la Yesu. Nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara kila falume, kila falume, kila falume zenye kuzuia anga ya watu wa Mungu, kuwajaza hofu, kuwajaza hofu na kuwatesa. Leo naachilia, naachilia, naachilia anga zao, anga zao, anga zao, anga zao. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Yes. Ah. Yes. Yes. Kuna roho wafuata usiku, kuna roho watembelea usiku, huja kwa nyumba zenu usiku, ikachukua nguvu za maombi, ikachukua nguvu za maombi, ikawachanganya, ikawachanganya. Leo nimesimama, leo nimesimama ili kuiondoa hiyo mizimu inayowafuatilia, inayowafuatilia, hata kuwatoa wengine katika mpango wa Mungu, hata kuwafanya wengine kuchanganyikiwa, kuwachanganya. Hamuna uwezo, hamuna uwezo, hamuna uwezo. Yes. Katika jina la Yesu, uwatawale, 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 uwapiganie, uwatetee, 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 uwainue, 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 uwajaze roho, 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 uwajaze roho. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, kichwa inauma, kichwa inauma, anashangaa, mbona imenianza ghafula, mbona imenianza ghafula? Ni kwa sababu, ni kwa sababu pepo ameshutuka, maana unaenda kubatizwa, maana unaenda kubatizwa, ndio maana ameshutuka. Alikuwa amepanga leo usiwe hapa, leo usiwe hapa, na we umefika, ndio maana ametuma kichwa kuuma ili akuzuie. Usihofu, usihofu, usihofu. Yesu ako enzini, Yesu ako enzini. Na aliyetuma kichwa kuuma, aliyetuma kichwa kuuma, nakamata, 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 navunja, navunja, navunja mipango yako, mipango yako, navunja, navunja leo, navunja leo, naharibu, naharibu, weka moto, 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 weka moto katika jina
la Yesu Kristo.
Bwana Yesu watawale, Bwana Yesu watawale, wapiganie Bwana, wapiganie Bwana, watetee Jehova, watetee Bwana, watetee Yesu, na jina lako litukuzwe, litukuzwe. Kuna mtu hapa amechukuliwa nyayo, Nyayo zimechukuliwa, nyayo zimechukuliwa ili atengwe na watoto wake, ili atengwe na watoto wake, wasimshughulikie, wasimupende, wasimupende hao watoto hao, wasimupende, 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 wasimupende. Akatengwa nao, akatengwa nao, akatengwa nao. Leo nawarudisha kwa mama yao, nawarudisha kwa mama yao, nawarudisha kwa mama yao. Kizazi chako ndio hicho, ndio hicho, ndio hicho, kizazi hicho nakirudisha, narudisha upendo wa mama, upendo wa mama, upendo wa watoto, narudisha, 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 narudisha. Baada ya kukutenga na watoto wako, baada ya kukutenga na watoto wako, wakawatia roho wale watoto ya kukuchukia na kufanya sarakasi na kukukwaza na kukusumbua, hiyo roho ili upate kuwachukia, upate kuwaondoa, upate kuwatenga mbali, angaa uwe na amani. Ngoja nikwambie, hiyo roho iliwekwa juu ya watoto wale, sasa inaondoka, imebaki na mtoto mmoja, imebaki na mtoto mmoja anakusumbua. Lakini sana majira haya Mungu wa majeshi amesimama akurudishie upendo wa wanao, upendo wa wanao, upendo wa wanao. Naona mzee, naona mzee akipeleka majina ya wale watoto kwenye madhabahu yake, kwenye madhabahu yake, kwenye madhabahu yake, ili wasikushughulikie. Wekeni moto, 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 wekeni moto katika
jina la Yesu Kristo. Ndio maana mkaja mkamnyoa nywele. Au za mnyoa nywele. Wewe
alichukua majina ya wale watoto akapeleka mizimuni kwenye madhabahu yao ya kichawi, wakaweka pale, wakaita maroho ya kuchukia mama yao ili ateseke, wawe kikwazo, ashindwe kuomba, awe wa kuomboleza kila wakati mpaka maisha yake yote, asinywe na hao wana, asinywe na hao wana. Na ni kweli hata sasa unasema hata huyu mdogo naye nataka aniondokee ili niwe na amani, ili niwe na amani. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa.
Umeingiliwa
Nini?
Wewe.
Nini? Wewe. Umechelewa.
Unaota
Umechelewa. Watoe. Watoe kule kwenye kando kando ya bahari. Kando kando ya bahari ndo kwenye misimu yako. Naona mikoko, naona mikokoni kule ndani ndani ndo ulizama huko ukaenda. Naja hata mimi, naja hata mimi nipate kuwatoa, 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 nipate kuwatoa.
Marichireni. Marichireni. Umechelewa. Umechelewa.
Kwa nini uliwatesa hivyo? Kwa nini unawatesa hivyo? Nakuuliza kwa nini? Wananihusu, wananihusu, wananihusu. Inueni mikono miwili juu kila mmoja. Ni vyombo vyako vya kazi. Hao watoto, hao watoto. Mmoja sasa unataka kumtoa kwa mume, umemkosanisha na mumewe, arudi nyumbani, arudi nyumbani. Hey, hey.
Wekeni moto, wekeni moto. Ho mikokoni, hapo kwenye mikoko, hapo kwenye mikoko, kando kando ya bahari, ndo kwenye misimu yake. Tieni moto, tieni moto, tieni moto, tieni moto, tieni moto, tieni moto, tieni moto. Simutie moto, simuchome, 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 simuchome. Ninawatoa, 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 nawatoa leo hayo majina ya watoto pale misimuni, ninawatoa, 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 nawarudisha upendo kwa mama yao, upendo kwa mama yao, upendo kwa mama yao. Nasema upendo kwa mama yao leo, narudisha, narudisha katika.
Kristo.
Ni nani wewe?
Lazima gutwe we.
Ah.
Vyashangu kavigutwa.
Santa, vikala via,
Vyashangu kavigutwa.
Ni via.
Via.
Ni vyombo vyako.
We.
Nauliza, ni vyombo vyako.
We.
We, hebu kuja hapa.
Ngere. Usiningere.
Kuja hapa.
Usiningere.
Kuja hapa.
Watu iwe we.
Kuja hapa.
Zibute.
Ah, simama hapa.
Che.
Sulia hapa hapa uniambie. Hapana. Hapana. Wewe ni nani wewe?
Chomeka.
Eh? Wekeni moto. Mchomeni huyu. Mchomeni huyu. Mchomeni. Mchomeni huyu.
Sasa.
Choma huyu.
Sasa.
Choma huyu. Choma leo. Choma leo. Choma. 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 Choma.
Mama musikizere hadi we.
Eh?
Mama musikizere hadi.
Panoni.
Mama musikizere hadi.
Mami yao. Here mami yao.
Here mama. Here mama.
Yes.
Cha mama.
Pani washala.
Cha mama.
Washala.
Cha mama.
Eh?
Musikizere hadi.
Mami yaomba.
Musikizere hadi.
Mama.
Mami yao.
Mama. Uhaniwe kwani?
Nani kama mama?
Kwanza uhaniwe. Wewe ni nani?
Mala mbole kuko. Mala mbole kuko.
Hiko.
Ano.
Hiko.
Kandambo.
Hiko.
Mbole kuko.
Yeta wajengerwa nyumba.
Kwendako.
Wajenga nyumba ya tiles.
Kwani sana.
Aku kanisani. Atoke kanisani.
Mbole.
Kumbe wataka atoke kanisani.
Namukera.
Eh?
Nauya kukwangu.
Eh.
Andauya kukwangu.
Eh. Huko kwako kuna kanisa?
Andauya kukwangu.
Kwa kwenye utsai.
Andauya
Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, naja mbele zako. Hayo mateso anayopitisha juu ya yule mtoto, ili amukere, ili amukere, ili amukere. Naondoa, naondoa, namkomboa huyo mtoto mahali alipo, nakomboa, namkomboa, namutoa, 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 namutoa. Hiyo roho ya ukaidi, mtoto yule imwache leo hii katika jina la Yesu.
We. We. Una malaika iwe.
Waikahi.
Sema yote.
Kurio kanda kanda ya bahari.
Ndambola bule.
Tiro longwa bahari ba.
We.
Ngoja niwatoe mimi.
Enzi.
Ngoja niwatoe mimi.
Lazima.
Ariche.
Lazima.
Nawatoa mimi.
Lazima.
Che.
Nawatoa.
Lazima.
Ni vyasha mwena viumira vyahu.
Shindwa wewe.
Inueni mikono miwili twende. Twendeni kwa bahari. Tukawatoe.
Twende.
Tukawatoe. Nasema twende. Nasema twende. Nasema twende. Roho Mtakatifu tuongoze. Nasema twende. Tunaenda kwa imani. Tunaenda kwa imani. Tunaenda. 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 Sasa tumefika. Sasa tumefika hapa kando kando. Twendeni. Kile chungu kile, kile chungu kile, kile chungu kile walichowekwa, walichowekwa kiko chini ya maji na hakijai maji. Makaratasi meupe yenye majina. Nyoka amekimbia, nyoka amekimbia. Hicho chungu navunja, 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 navunja.
Iriche we.
Zakibira uchungu. Chungu ndio hiki.
Iriche.
Ninacho hivi. Unachona?
Ina yanaika.
Kilole, beku kilola.
Yanaika iwe.
Beku kilola. Kilole. Kilole.
Wanaika.
Tikino.
Angalie.
Tikino.
Ikakuko.
Tikino bemba. Ni kuko hivi.
Ikakuko.
Ni lolato. Hebu mfungue macho.
Siko kaburi kuko.
Bwana mfungue macho.
Tena dosina na kinu.
Mfungue macho. Ehe.
Nichenda kuko kaburi.
Oh, kumbe kile chungu kule alichukua na mengine akaweka kaburini na kinu.
Nichenda finikira na kinu kuko. Tena finikira na kinu kuko.
Haya, wacha tuvunje hiki cha baharini kwanza. Hiki chungu cha baharini ninakipasua katika jina la Yesu.
Asikirai pasta kuko. Mombasa kufiricha. We. Akala maneno kangu sinikule mimi.
Ha, twendeni kaburini sasa. Twendeni huko kaburini. Twendeni hapo kaburini. Hicho kinu, cho kinu, hindeni hukakibage. Twende tukakiangushe. Twende! Hiyo kaburi, hiyo kaburi pale ilipo. Twende Bwana wangu. Twendeni na Yesu. Twendeni na Yesu. Kigwireni hicho kinu, kikamateni hicho kinu, hicho kinu hapo kaburini, nakiangusha, nakiangusha.
Chama mino we unanitesa bawe mino.
Nipani tsoka.
Unanitesa ba mino chawe.
Shika shoka. Shika shoka kila moja. Tukipasue hicho kinu. Tukipasue na hesabu moja. We pasua na imani. Soka karibu mkono mwenga. Uona ba mkono moja hivi shoka.
Unanitesa mimi hata we.
Shoka. Shika shoka. Hujapasua kuni wewe. Shika shoka. Shika shoka. Fanya hivi kwa imani. Fanya hivi. Kama una shoto utaweka mmoja huu mbele. Lakini kama uko sawa utashika hivi. Haya, inua. Inua. Nasema moja. Nasema moja. Pasua. Mbili. Pasua.
We.
Tatu. Pasua. Amekasirika. Amekasirika. Nne. Pasua. Amekasirika. Tano. Pasua. Amini wewe, amini. Ikifika ya saba inapasuka hicho kinu. Kinapasuka. Sita. Pasua. Nasema shika shoka vizuri. Shika soka. Bado moja, bado moja, bado moja, bado moja. Pasua na nguvu. Saba. Pasua. Kwisha.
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 Wanatoka, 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 wanatoka. Ndio hawa, ndio hawa. Sasa wekeni moto. Hii ni kuni sasa. Hizi ni kuni. Tieni moto, tieni moto, tieni moto, tieni moto, tieni moto, tieni moto katika jina la Yesu.
Undafaka mare. Undafaka wewe mwenye.
Nongera vitu vyangu.
Sasa hii kaburi, hii kaburi, wacha tuimwagilie damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Fanya hivi nawe kwa imani, imani yako. We haimwagilii huko umeketi. Wewe umeketi huko.
Zamika wana vinonga we.
Kwani unamuinga sawa Yohana? We vipi? Humuingi babu hapo, unamuinga ye pepo. We, sasa kila mmoja mwagilia damu ya Yesu kwenye hilo kaburi. Nyunyiza, zunguka ukinyunyiza, zunguka ukinyunyiza. We uwe na imani, uwe amini tu. Huko kwa kaburi, huko kwa kaburi, huko kwa kaburi. Sasa tuamurishe moto, tuamurishe moto, tuamurishe moto. Uwake, uwake hapo kwa kaburi, uwake, uwake, uwake. Asivione, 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 achomeke katika jina la Yesu.
Kwisha. Na wewe mwenyewe uishe.
Kwisha, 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 kwisha.
Uishe kabisa. Sababu mulume. Mbona
Katika jina la Yesu.
unarira?
Umeisha na umeisha.
Kwisha. Kwisha.
Sasa mama huyu ni huru na watoto wake ni huru. Tangu leo ni huru kabisa.
Ni huru.
Watoto wale wawe na amani na mama yao. Inua mikono miwili juu. Baba, tunakushukuru maana kazi unaifanya kwa ajili ya utukufu wako. Nasema asante Baba, nakabidhi watazamaji wetu mahali walipo, enda ukawabariki.
Enda ukawatendee wanapotazama picha hino, acha wabarikiwe, acha wafunguliwe, acha waone ushindi, vifungo vilivyowafunga vikapate kukatika na jina lako litukuzwe. Baba, nateka nyara maroho zinazowakamata, maroho zinazowatatiza kupitia kwa picha hii, waone ushindi na jina lako litukuzwe. Natangaza kufunguliwa na utukufu ni wako. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Sifa na utukufu ni zako. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.